Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani kutokea wapi?
Kwa majina naitwa Agnes, natokea King'ori Kibaoni.
King'ori Kibaoni.
Ndiyo.
Ni kwa jinsi gani umemwona Mungu ikiwa leo ni siku ya tano ya mfungo?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kwa siku ya leo nimemwona Mungu sana kwa sababu nilikuja naumwa ila Mungu ameniponya.
Ndiyo.
Amina.
Umejipangaje kuelekea siku ya kesho ya hitimisho?
Nimejipanga vizuri kwa sababu nimejipanga kwa sadaka kama nabii alivyotupa maelekezo jinsi ya kuja na sadaka ya siku ya kesho kumaliza hitimisho la maombi.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Basi pata nafasi ya kualika watu watatu waweze kuhudhuria siku ya kesho ya hitimisho ya mfungo wa maombi na maombezi.
Amina. Namwalika mme wangu, namwalika rafiki yangu Viki na Light.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Evaline Zakaria Nanyaro kutoka Maji ya Chai.
Asante sana dada. Leo ni siku ya tano ya mfungo wa maombi na maombezi. Ni kwa jinsi gani ambapo umemuona Mungu akikufungua siku ya leo?
Yaani siwezi kuelezea.
Ndio.
Natamani hata huduma hii iendelee, yaani isifike mwisho.
Na umejipangaje kuhusu siku ya kesho, hitimisho ya mfungo huu?
Ni balaa.
Ni balaa.
Kwa atakayekosa jamani, sijui ama atakuwa amekosa vingi sana.
Ndio. Pata nafasi ya kualika watu watatu kupitia siku ya kesho ya mfungo.
Mimi naomba niwaalike wengi wanaonisikiliza kupitia mahojiano haya, wote wanakaribia kwa siku ya kesho.
Ndio. Asante sana. Yesu asifiwe.
Asiame sana.
Unaitwa nani kutokea wapi?
Mimi nakutokea Maji ya Chai hapa hapa.
Maji ya Chai hapa hapa. Majina yako tutajie tafadhali.
Naitwa George Clement Rufunga.
Asante sana George. Ni kwa jinsi gani ambapo umemuona Mungu ikiwa leo ni siku ya tano ya mfungo wa maombi na maombezi?
Hapa Mungu yupo.
Ndio.
Mungu yupo hapa.
Ndio.
Kama una shida ya ndogo ndogo, mimi kwa kweli Mungu nimemuona hapa.
Ndio. Ndio. Na umejipangaje kuhusu siku ya kesho ikiwa ni hitimisho, kuelekea hitimisho, umejipangaje kumuona Mungu kwa kiwango gani?
Kwa kweli kesho lazima nifike.
Ndio.
Kesho lazima nifike nikombolewe na zaidi.
Asante sana. Pata nafasi ya kualika watu watatu au watano ili waweze kufika siku ya kesho.
Tawaambia wengi sana.
Asante sana. Asante sana kaka, Mungu akubariki.
Amina.
Unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Aika kutokea Singisi.
Kutokea Singisi. Ni kwa kiwango gani ambapo umemuona Mungu siku ya leo ikiwa ni siku ya tano ya mfungo wa maombi na maombezi?
Namshukuru Mungu amenitendea mengi mno.
Ndio.
Nimeuona uwepo wake.
Ndio.
Amenitendea mengi kwa ujumla.
Ndio.
Amina.
Basi kuelekea siku ya kesho ikiwa ni hitimisho, unakwenda unatamani umualike nani na nani ili waweze kuelekea katika ibada hiyo ya kesho ya hitimisho?
Natamani niwalike mume wangu na marafiki zangu.
Ndio. Ndio.
Amina.
Karibu sana dada. Barikiwa mtu wa Mungu.
Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri kabisa na tunamshukuru Mungu ikiwa leo ni siku ya tano ya mfungo wa maombi na maombezi. Ni kwa kiwango gani ambao umemuona Mungu akitenda maajabu katika maisha yako?
Mungu anaendelea kutenda na bado ataendelea kutenda zaidi na zaidi sana.
Ndio.
Nafurahi kuona watu wanafunguliwa.
Ndio.
Mungu yupo katika madhabahu hii na Mungu aendelee kutupigania.
Ndio. Ndio.
Mbarikiwe sana, muwe na ibada njema.
Ndio. Umejipangaje kuhusu siku ya kesho ikiwa ni siku ya hitimisho ambapo nabii anakwenda kuwasha moto na kuzima yale roho yote ya maonevu, lakini pia akiombea familia yako? Umejipangaje kuhusu siku ya kesho ikiwa ni hitimisho?
Tunamshukuru Mungu akitupa uzima na uhai, tutakuwepo katika hiyo ibada na Mungu atupiganie, watu waendelee kufunguliwa na watu waendelee kuonekaniwa.
Ndio. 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 Pata nafasi ya kualika watu watatu waweze kuelekea kuja siku ya kesho katika ibada.
Amina. Nitatafuta watu sitowakosa, nitakuja nao.
Asante sana, karibu sana.
Amina.
Amina.